Jina naitwa Stanislaus Wanjala Manga. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Mara wa chama cha National League for Democracy NLD. Vile vile safari hii nimeamua kuchukua fomu ya ugombea ubunge jimbo la Bunda mjini. Nia na madhumuni ya kuchukua maamuzi ya kugombea ubunge jimbo la Bunda mjini ni baada ya kuona mambo mengi sana katika jimbo la Bunda mjini yanaenda isivyo, yanaenda kwa kusuasua tokea wabunge waliokuwepo huko wa nyuma waliopita. Kwa kweli nani mwenendo wao umekuwa sio mzuri kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo la Bunda mjini. Hata huyu aliyekuwepo kidogo kunaweza nikasema amejitahidi kwa kadiri ya uwezo wake, lakini bado hajafikia malengo ya wale wanabunda wanayohitaji. Baada ya kuona hivyo, mimi nikaamua nichukue fomu ya ugombea ubunge wa jimbo la Bunda mjini, na vile vile baada ya wananchi kuwa wameniomba wenyewe kwamba bwana, wewe utakuwa mkombozi wa jimbo letu la Bunda mjini. Mpaka sasa hivi mimi narudisha fomu, kuna vyama kama ACT Wazalendo wamesharudisha, kuna AFP chama tawala najua lazima na chenyewe kinakuja, lakini hao wote jinsi ninavyowaona ni wepesi sana kwangu. Mimi nimejipanga vizuri, nitapiga kampeni jimbo zima na wananchi wananiamini, nina imani kwamba watanipa tu kura zao za kutosha. Kipaumbele changu cha kwanza kabisa, jimbo la Bunda mjini linalia kila siku na kilomita 25 za lami, kilomita 25 za lami umekuwa ni wimbo. Nasema nikiingia madarakani, wananchi wakinipa ridhaa yao ya kuongoza jimbo hili la Bunda, cha kwanza kilomita 25 ndani ya miezi mitatu mitano, nitafuatilia bega kwa bega kwa waziri mwenye dhamana, nihakikishe kwamba ndani ya miezi mitatu mitano magreda anaanza kufanya kazi kwenye mabarabara hizo kilomita 25. Pengine kipaumbele chetu, hospitali zipo nyingi sana, mama ameleta hospitali, lakini ukienda kwenye hospitali madawa hayapo. Mimi kama mbunge nitafuatilia kwa wahusika ili madawa yaweze, hospitali tunazo, madawa yaweze kujazwa kwenye hospitali na hatimaye wagonjwa wao wanapata huduma nzuri, kina mama wajawazito, wazee, zile huduma zao bure ziweze kurudishwa tena. Mimi naona kama hazipo, wanachajiwa tu. Hayo yote mimi nitashughulikia. Ongezea hapo mtangazaji, nilikuwa naomba wananchi wapiga kura wasichague viongozi kwa mhemko labda ya kifedha au tu kwa uzoefu kwamba hao ni wazoefu, watapotea. Hebu wajaribu, wamjaribu Bwana Manga waone atakachokifanya. Mfano mtangazaji, kuna kitu kinanikera sana katika mji wa Bunda hapo. Kuna barabara hii inayotoka Posta kwenda Bunda Store. Kuna daraja pale limeharibika, ni muda mrefu sana. Nitakapoingia madarakani, kwa kweli sisemi kwamba nitalazimisha au nitawachapa watu viboko, nitafuatilia uzembe wa namna hiyo, mimi sitakubali. Viongozi kama hao mimi nitawakataa na nitapeleka ripoti yangu kwa wahusika waajiri wao. Kama ni kiongozi mbovu wa namna hiyo, simuhitaji katika jimbo langu, ahamishwe apelekwe sehemu nyingine.